Allah subhanahu wa ta'ala muombe awaitikie. Acheni kuamrisha mema, acheni kukataza maovu, mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na dua yenu asitikie. Sasa Waislamu, na hapa picha hii ya uhalisia. Nchi za Europe hivi tunazungumza, wiki moja imepita, nchi za Europe ilikuwa joto limepanda juu sana, na mmeona joto normal liko katika degrees labda ikija ni kama kwenye 16 17, joto hapo 16 17, joto limepanda limefika mpaka 47 to 50, 47 mpaka 50, yaani inamaanisha imekuwa ni triple, mara tatu, kwa sababu hiyo ni 16 ukiipiga mara tatu bado inacheza hapo kwenye 48. Tuko pamoja Waislamu? Iko hapo kwenye 48, hiyo ndio hesabu yangu ya haraka haraka. Kwa kama joto limetoka kwenye 16 likaenda mpaka 48, watu wakakimbia huko, badala ya kutuletea habari njema wanakimbia huko katika kutushabihia, katika kutuletea uchochezi katika maovu. Tunalazimisha kuwa na summer. Hawa watu ambao wanakimbilia kwenye summer, acha nizungumze chemistry ya summer kwa uchache. Summer sio kwetu summer, tumche Allah. Na kitu cha pili, summer inamaanisha watu wanafaa wakimbie ambapo kuna summer, waje sehemu ambapo kuko na degree ya chini yenye balance. Sasa niulize swali, wewe Mbara ambao umetoka Nanyuki, wewe Mbara ambao umetoka Limuru, umekuja huku inaita summer time, ambapo ilikuwa inafaa sisi ambao tuko kwenye joto ndio twende sehemu ambapo ina baridi, ndio tujue kwamba tumetekeleza maana ya neno summer. Yaani wazungu, nyinyi watu watamu mnajua habari za wazungu zaidi yangu. Ukiona kwamba huku sisi tuko na high season, tuko na wateja wengi wako kwenye majumba yetu, ina maana kwao joto ni kali, si ndio hivyo? Wamekuja kwa sababu joto letu liko balance according na joto lao. Au kwao baridi imewazidia nguvu, wanakaribia kufa, wamekuja kwa sababu kidogo joto liko na balance. Haya, sasa sisi tuko wapi? Tunamtaka nini Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa ndugu zangu katika imani, kwa hutuba hii ambayo nimeitoa mimi, nimekuja hapa na kila nikija huko ni munasabati. Sisi tuko na jumuiya ya dawa na nyinyi mnaijua, nikizungumza hapa namaanisha mnaijua. Na walilahi alhamdu, ndugu zangu, jana wamepata permit ya kufanya muhadhara, imehangaika tangu last week, tuko huku, alhamdulillah wameipata. Huu muhadhara ambao wanaofanya ndiyo sababu ya msingi ya haya mambo ya maovu mnayoyaona yaweze kupungua katika jamii, kwa sababu wewe uko dukani kwako, wewe uko nyumbani kwako, wewe uko na gari lako, ndugu zako wako viwanjani wanakemea maovu yanayoendelea. Ndiyo sababu ya wewe kuwa na amani na baraka katika nyumba yako na maisha yako. Endapo wao wakinyamaza wasifanye kazi ya dawa ya kuzungumza na watu ambao si Waislamu, na wewe ukabaki na biashara yako, idha jaa adhabu Allah, wakati adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikija, yaumu saliha wa talih, inamkusanya mwema wenu na inamkusanya mwovu wenu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya ayuha nnas, enyi watu, alaykum anfusakum, shikamaneni na nafsi zenu. Kwa nini mnashikamana na nafsi zenu? La yadurrukum man dalla idha hadaytum, asije akakupotezeni na akakudhuru nyinyi aliyepotea wakati nyinyi mmeshikamana na uongofu. Maana yake nini? Haimaanishi wewe ukiwa ni mwema jifungie ndani ya nyumba, la, inamaanisha wewe ukiwa ni mwema mshike mikono huyo ambaye ni mwovu na umkemee maovu hayo, ili adhabu isije ikawaangamiza nyote. Yaqulu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wal hadith fi al-Bukhari, ayuha nnas, enyi watu, Innakum taqrauna hadhihi al-ayata, hakika nyinyi mnasoma aya hii, walakinakum la tafhamunaha, hamjui maana yake. Ya ayuha nnasu, ya ayuha alladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha hadaytum. Wa inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqulu, na mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna nnasa, hakika watu, idha ra'u dhalima, wakimuona mtu ambaye anatenda maovu, walam yakhudhu ala yadayhi, na wasizuie mikono yake, au shaka an yaummahum Allahu bi'adhabin minhu, inapelekea Allah subhanahu wa ta'ala awaangamize wote kwa adhabu yake endapo wasimzuie yule ambaye anatenda maovu. Ikimaliza khutba, ndugu zangu, Summertide wakati natokea Malindi, ile wiki ya siku za Summertide, siku tulikuwa tuko Malindi, kila msikiti ambao ninaingia kutoa kalima na kuuliza Waislamu, khutba imetolewa inahusu Summertide? Yaani kuna mtu yuko anazungumzia sadaka ya ziara ya Makka na Madina, na watu wako hapa Summertide. Yaani hakuna khutba imezungumzwa inazungumzia mambo hayo, watu wako kwenye mambo mengine na nyumba huko ziko zinachomeka. Kona tukatoa kalima tukawaeleza Waislamu maovu ya mambo hayo, si ati hawayajui, wanayajua, lakini hawazungumzi. Kona sisi hapa tusiwe hivyo. Sisi hapa kitu ambacho tunahitaji ni kimoja kwenu, hiki kimoja. Sisi tuko watu wanne katika hii rihla ya da'wa. Mimi chairman Abu Saadia, Shaaban Sheikh Abdullah na ndugu yangu Ishaq Sasaka yuko hapa ndani. Tunahitaji ushirikiano wenu nyinyi Waislamu, yaani nyinyi mtoe bajeti zenu ili sisi tufanye kazi ya Allah, tufanye kazi ya Allah Watamu, tufanye kazi ya Allah Malindi, Kisumu ndogo, maeneo ya Kashmir, kuna sehemu inaitwa Majungu, sehemu ambazo tunajua ziko na watu ambao si Waislamu wameshaanza kuingia na kuweka athari. Sisi twende tuzungumze nao, tuwafahamishe madha yakulu Allahu azza wa jalla. Tukifika huko tunafika kwa bajeti zenu ili na nyinyi muandikie thawabu kwa kile ambacho tunakifanya. Ndani ya bagi hili mnaloliona ndugu zangu katika imani, nifungue ndani ya bagi kuna bahasha 8. Hizo bahasha 8 zote ni mitihani ya wanafunzi Maadi Kisauni. Nimetoka darasani leo, nimebeba bahasha zote, ninakuja kuzimakia huku na makia huku mimi. Sababu nini? Ninataka watu wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Mkiyachukulia haya mambo ni ya mzaha, ndugu zangu, mkiyapuuzia haya mambo, wallahi hilo joto ambalo mnalisikia Europe halina uzito kuja hapa Mombasa, halina uzito kuja hapa Pwani. Wakati mliposikia watu wa Indonesia wameangamizwa pamoja na tsunami, msidhani sisi hapa Pwani tumenusurika. Maovu yanayotendeka ni mengi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametoa nafasi ya kuzuia adhabu yake kwetu endapo kunapatikana miongoni mwetu watu ambao wanaamrisha mema na kukataza maovu.
Takbir.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik Allahumma ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr wa adhab al-ju'i wa adhab al-marad warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim birahmatika ya aziz ghaffar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.